Za Mkurabita kwenye kata tano, ni lini fedha za Mkurabita kwenye kata tano za halmashauri ya manispaa ya Iringa zitarejeshwa na wananchi waweze kupata haki zao?
Pengine swali linanichanganya kidogo kwamba ni lini fedha zitarudishwa, lakini wakati wa wale wananchi watapata haki zao. Sasa mimi ninachoamini kwamba kwenye utaratibu wa Mkurabita wananchi wanachangia, alafu wataalamu wanakwenda kule na kuweka zile alama za mipaka ya kila nyumba pamoja na kuainisha sehemu ambazo huduma za kijamii kwa mfano barabara na nini zitapatikana. Mimi niseme tu nalichukua kama wananchi wale walishachangia na shughuli za mipango miji zilishakamilishwa, mnalichukua ili wataalamu wangu waweze kulichukua, na kama pengine kazi ile haijafanyika, naomba nilichukue ili wataalamu wangu niwaagize waende wakazi, lakini tuhakikishe kwamba wananchi wote ambao ni walengwa katika eneo lile wanatoa ile michango wanaotakiwa kuchangia kwa ajili ya zile gharama ndogo za upimaji.
Kwa sababu utaratibu wa maswali na ili kuendesha maswali hayo ya papo kwa papo, na kanuni hizi za halmashauri zinampa meya nafasi ya kutafsiri kanuni kwa jinsi yeye mwenyewe atakayoona inafaa. Kwa kutumia mamlaka hayo nampa nafasi mkuu wa idara ya mipango miji kutoa majibu ya jambo hili. Shirima.
Nitumie wasaa huu kutofautisha kati ya mkurabita na urasimishaji. Urasimishaji ni upimaji shirikishi ambao unashirikisha watu kwa maeneo tayari ambayo yameshaendelezwa, kwa maana ya wananchi husika na taasisi ambayo inafanya upimaji. Mkurabita kwa lugha nyepesi ni mpango wa kurasimisha rasilimali za biashara wanyonge Tanzania, rasilimali na biashara. Kwa hiyo kipengele cha urasimishaji ni kipengele kidogo ndani ya mradi wa Mkurabita. Mradi wa Mkurabita ulianza manispaa ya Iringa mwaka 2012 kwa kata ya Mwangata, ambapo ulifanya kazi kwenye kata ya Mwangata na wananchi kwa kipindi kile wakipimiwa wakichangia kulipa kwa kuanzia shilingi 400,000 maeneo ya makazi, 500,000 makazi na biashara, na 600,000 biashara. Fedha zile walivyozichanga na zoezi likafanyika la upimaji na kuchongwa barabara ikakamilika. Baadaye pale zoezi hili manispaa ilichangia 1,100,000 by then, na Mkurabita walituletea kiasi cha shilingi milioni 66,802,650. Baadaye mradi ule ulihamia kata ya Igumbiro kwa kiasi cha shilingi milioni 50 zilipelekwa. Ilifanyika vile kwa maana fedha ile ambayo inatoka serikali kuu itumike kama revolving fund, kwamba huo ni mradi unaokuwa unaendelea. Ulifanyika Igumbiro, baada ya kufanyika kwa kiasi, fedha ile ikahamishiwa kata Isakalilo. Kata Isakalilo, jumla ya viwanja vilivyoainishwa ilifanyika kwa mbili. Jumla ya viwanja vilivyoainishwa vilikuwa ni viwanja 1651, usijakosea. Kwa mradi ule kwa kuchangia kiasi cha shilingi 400,000, ule mradi ungegharimu milioni 660. Lakini fedha ambazo zimechangwa kwa kata Isakalilo specific zilichangwa fedha kiasi cha shilingi milioni 100 kama na 30 hivi, milioni 103, ambapo milioni 82 zikatumika kwa ajili ya kupanga, kupima na shughuli zote zingine za upimaji, na baka iliyobaki kwa ajili ya kuchonga barabara. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwamba mradi unagharimu milioni 660, kwamba watu wote wangechangia wale wote 660. Kwa mujibu wa taarifa ya kibenki ya tarehe 1 Juni 2022, fedha ambayo ilikusanywa ni shilingi milioni 103. Kwa tu way out tu hapo kwamba tunatakiwa tuchangie milioni 660 ili watu wote pale tuweze kufanikisha swala letu, ila tumechangia milioni 103, chini ya robo. Na Kwenye swala la essence ya Mkurabita ni kumfanya yule mwananchi mnyonge aweze kupata hati kwa ajili ya kwenda kukopea vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunaangalia kipi cha kwanza tuanze, maana huwezi kuchonga barabara kabla hujapanga na kupima. Kwa lazima upange, upime, kisha ndo swala la barabara lifuate. Lakini kwa kuendelea kulijibu hili swali, fedha kwa ajili ya kuchonga barabara zipo, na tunachosubiri sasa hivi ni greda letu liweze kupona tuweze kuingia uwandani kuweza kufanya swala la uchongaji wa barabara. Kwa hiyo naomba ni kuahidi Mheshimiwa Mstahiki kwamba tulishakagua na tulishapitia kuona maeneo ambayo tunaweza tukachonga kwa hizo maeneo, na greda pindi greda litakapokamilika basi zoezi la uchongaji barabara litafanyika. Lakini niomba nitoe hima kwa kamati zetu za urasimishaji kwenye kata sehemu mbalimbali zifanye hima kuchangia. Mathalan kata, nitoe mfano kata Isakalilo, kuna watu 10 wamechangia full kabisa ile fedha. Mtaa waliochangia labda ni vipande vitatu hapa, mwingine amechangia ni upande wa pili kule. Unapiga hesabu hata mtaalamu, hii barabara naichonga hapa kwa mchango upi? Lakini essence ni wananchi wetu wapate barabara. Kwa hiyo tutajitahidi kadri tuwezavyo zile barabara kuu za msingi kwenye kata zote tuweze kuzichonga. Naomba niahidi na nikuahidi mstahiki na muuliza swali kwamba pindi greda litakapokamilika tutafanya jitihada zote za kuchimba ili kuondoa adha na kero ambazo zinawakera wananchi wa maeneo husika.
Mtaalamu amejibu, na hayo ndiyo majibu ambayo toka naingia kwenye baraza la madiwani ninajibiwa, na leo nimejibiwa majibu hayo hayo. Mstahiki Meya, Wanaisakalilo wanataka fedha zao, sio hizi habari ambazo tunaleteana hapa. Mstahiki Meya, toka naingia kwenye baraza hili, hizi habari tumekuwa tukileteana mara kwa mara. Tutakuja mchakato kesho, baadaye, jioni, siku zinakwenda. Nimebakiza miaka miwili tu kukaa humu ndani kwenye baraza, na ndiyo hoja yangu ambayo nakuja nayo kila siku. Nimekuja na hela walizotoa watu, ninalo kablasha hapa, hizi ni fedha walizotoa watu, na wanataka hela zao kwa ajili ya kwenda kuchonga barabara zao. Ananiambia hapa kwamba kupanga na kupima. Ukipanga na kupima maana yake je, wale watu watapewa hati au hawatapewa hati? Leo Mstahiki Meya ni mwaka wa 7, watu hawajapewa hati, barabara zao hazijachongwa. Sasa toka tunaingia kwenye hili baraza Mstahiki Meya, lugha ndio hizo hizo. Itaisha miezi mitatu, tutakuja tutapewa lugha hizo hizo tamu. Usijali, greda litapona, tutakuja kupima, hivyo. Yaani ndio lugha hizo. Mstahiki Meya, na waheshimiwa madiwani, naomba mniunge mkono mwenzenu kwenye hili jambo. Jambo hili linanitesa mimi Isakalilo. Linanisumbua mimi kwenye kata ya Isakalilo. Kila ukija hapa habari ndio hizo hizo. Mkurugenzi akijibu, yaani kila ukija hapa majibu ndio hayo hayo. Tutakuja, tutapima, tutakusaidia. Wanataka hela zao wana Isakalilo, na nimekuja na hili faili. Leo asubuhi nilikuwepo ofisini, niliwaambia mabalozi, waambieni watu walete fedha, walete risiti pale ofisini. Hizi ni risiti ambazo wameleta toka saa 12 asubuhi mpaka saa 3 mimi nakuja kwenye baraza. Wanataka hela zao. Na kama inashindikana kutoa hela zao, Mstahiki Meya, basi tuwarudishie hela zao. Sio lazima si halmashauri tuwapimie. Sio lazima si halmashauri tu tunawapa lugha ambazo kila siku tunatoa Mstahiki Meya. Nadhani Mstahiki Meya, nadhani waheshimiwa madiwani, hebu mnisaidie na mwenzenu kwenye hili jambo. Naombeni mnisaidie. Mbona mimi kwenu huwa nawasaidia? Mbona nyinyi mkileta hoja nawasaidia? Kwa nini nyinyi hamtaki kunisaidia kwenye hili jambo ambalo kila siku mimi nalizungumzia hili jambo kwamba Isakalilo wanataka hela zao, na kama hatuwezi kuwapatia hela zao tuwape hati tuwachongee barabara. Kwa Mstahiki Meya, mimi nikuombe na niombe baraza la leo twende tuazimie. Kama tukishindwa kuazimia Mstahiki Meya, mimi nikuahidi napata ukakasi sana kuja kwenye hili baraza. Na niombe chama, kama hili jambo litashindwa kufanikiwa, basi chueni maamuzi mnayoona inafaa. Yoyote ambayo mnaweza mkafaweza, mnifukuze udiwani au nisije, mimi nitashukuru tu mheshimiwa mwenyekiti. Napata shida Isakalilo. Toka tunaingia madarakani jambo hili hili. Toka tunaingia madarakani hela za Mkurabita ziko wapi? Barabara mbovu, hela barabara mbovu. Sasa wewe fikiria kama mtu akichanga shilingi 100 wanaweza watu wakapigana mpaka wakauana. Mtu kachanga 450,000 faili hapo. Na bado wanaendelea kupeleka risiti ofisini. Unafikiri mimi naishi katika hali gani Isakalilo? Unadhani Mstahiki Meya mimi niko katika hali gani Isakalilo? Tunaomba fedha, Kama inashindikana kupatikana fedha, tupeni hati tukachonge barabara. Amesema vizuri hapa kwamba kuna milioni 21 ziko kwa ajili ya barabara.
Taarifa mstahiki Meya. Mheshimiwa Mstahiki Meya, taarifa.
Hakuna utaratibu huo, mheshimiwa, endelea.
Mimi mstahiki meya niseme, naomba madiwani mniunge mkono kwenye hili jambo ambalo leo nimelileta kwenu, na kila nikija kwenye baraza ninaleta hilo. Isakalilo hitaji lao la kwanza ni barabara. Isakalilo wanataka barabara na wameniagiza wakati wananipa hizi sita asubuhi, wameniagiza kama inashindikana tuwarudishie hela zao, ionekane tu halmashauri tumeshindwa kuwahudumia, tuwape hela zao, tuendelee na maisha mengine. Sio lazima sisi halmashauri mstahiki meya tupime, tunaweza tukaacha tu tusipime. Lakini kwenye issue ya barabara mstahiki meya amezungumza mkurugenzi habari ya greda. Hilo greda tunalisikiaga kila siku, greda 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 mpaka tunakera. Leo greda, tukija baraza lingine greda, tukija baraza lingine greda. Stahiki mimi niombe na waheshimiwa madiwani, mimi niombe mnisaidie mambo mawili tu. Turudishiwe hela zetu Isakalilo, tutakwenda kukua barabara zetu wenyewe, wala hatuna matatizo yoyote kuliko hizi saundi au haya maelezo ambayo kila siku tunakuja kupigana hapa. Asante mstahiki meya.
Asante.